Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi cha Mizani ya Haki, kipindi ambacho kinakupa ufafanuzi kuhusiana na sheria za Kiislamu, mengi zaidi hasa kutoka idara ya mahakama ya kadhi, uweze kunufaika tu kujua na masuala ya sheria. Na wiki hii itakuwa tunazamia swala zima la wakfu. Je, hii wakfu ni nini? Nani ambaye anastahili apate? Ni vipi nikiwa na mali zangu naweza kuziweka katika wakfu? Kwa mengi zaidi tutakuwa tunajiunga naye mgeni wetu ambaye ni kadhi wetu mkuu wa Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, atueleze tu kwa zaidi, manake ni mipaka ambayo mahakama idara ya kadhi inafika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, ipi hali?
Alaikum salam warahmatullah. Alhamdulillah.
Karibu tena kwenye kipindi.
Asante.
Tunaenda moja kwa moja Sheikh, wakfu tumeona kwamba wengi wanasema, saa zingine mzazi anasema hizi mali zangu zote nitaziweka kwenye wakfu. Mtu anasema hii nataka iwe wakfu. Wakfu ni nini hasa?
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Wakfu ni moja katika vile vile nafasi ambayo sheria imetuachia Waislamu kuweza kujinufaisha wao wakati wameondoka katika huu ulimwengu. Lakini tofauti na wasia, wakfu inakuwa na wewe mwenyewe bado tayari upo hai. Wakfu ni kusimamisha kitu kikawa sasa si chako tena, kitu kilikuwa chako ukakitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe upo hai, yani ukabadilisha mmiliki wa kile kitu ukampatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni moja katika ile wakfu mashuhuri ambayo inajulikana, na ni jambo ambalo sheria imelihamasisha Waislamu waweze kufanya. Ndio maana inaripotiwa kwamba hakuna mtu yoyote katika masahaba ambaye alikuwa na mali anaweza kuweka wakfu alafu asiweke wakfu. Sayyidina Umar alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengi, akasema mimi niko na mali mingi huko Khaibar, nifanye nini? Akasema iweke, unaweza kuiweka wakfu. Umar katika watu wa mwanzo waliweka mali zao wakfu, akasema mimi nimeweka, itakuwa wakfu kwa maskini na matajiri, kwa masikini na mafukara wa umma wangu, na itakuwa haitarithiwa wala haitauzwa mpaka milele. Yaani mali ukisha kuitoa wakfu na wewe tayari upo hai, inakuwa wewe unaweza kubaki kwa msimamizi, unachagua msimamizi wa ile mali, na wewe ukiondoka nani atasimamia, lakini inakuwa haiwezi kurithiwa tena wala kuuzwa wala kubadilishwa, unakuwa imeitoa. Na wakfu mashuhuri, aina mbili za wakfu mashuhuri ndiyo inaitwa wakfu khairi na wakfu ahli. Wakfu khairi ndio hii ambayo ni mashuhuri, ambayo haina shaka nayo, ambayo ni kuitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatoa na inafaa kitu cha wakfu kiwe ni kitu chako halali yako, na kitu ambacho kitaweza kubaki, sio kitu perishable, kinaharibika baada ya muda. Lakini baadhi ya wanazuoni wamekuja kusema hata hivyo, maadam kitu kitaweza kuishi muda mrefu, unaweza kwa mfano msahafu, ukaweka msahafu ukasema ukaweka msikitini, huu ni asili yake, sio ilitakana kama ni shamba, ni nyumba, kitu ambacho kitaweza kubaki muda mrefu sana kwa ajili yale manufaa yake yaende kwa malengo fulani. Kwa hivyo hiyo ni wakfu khairi, lakini pia imeruhusiwa kitu ambacho hata sio nyumba ama nini vile vile kutoa, lakini asili ni katika hivyo vitu ambavyo vitaka miaka mingi. Na sisi tunaona hapa Mombasa kwa mfano kuna vitu vingi ambavyo miaka mingi imepita, zaidi ya miaka 80 pengine mpaka 100. Lamu huku mkoa pwani kumejaa, unauliza hii ni nyumba ya wakfu, yani mwenyewe ameitoa. Sasa mwenye yule wakif, yule ambaye ametoa ile mali, huwa ameweka kwa lengo maalum. Sasa lile lengo ndio litafanya ile kazi, kwa sababu watu wengine walikuwa wakiweka for different purposes. Kule Egypt mwingine anaweza kusema hii nyumba yangu itakuwa ni ya kuchunga hata wanyama, ng'onga kwa mfano, punda wa mji ama kadhalika. Kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo inaweza kuwa wengine walitoa mali zao ikawa hii itakuwa nyumba Ya wanafunzi wa Azhar watakuwa wakiishi hapa, chakula chao, walimu wa Azhar na kadhalika. Kwa hivyo yale malengo ya yule wakif lazima yakuwe considered. Yale huwezi ukasema hii ni mali ya wakfu, kwa hivyo ni mali yetu. Mali inaenda vile alivyosema katika tunachoita waqf deed, basi ni yale malengo, zile pesa zinazotokea pale zitakuwa zinaenda kule, na huwa kuna provision ya usimamizi kama kuna gharama ukarabati wa ile mali na kadhalika, itakuwa ni yenye kufanyika. Hii wakf ahli imejuzishwa, lakini ina utata kidogo na inakuja kuleta baadhi ya shida. Wakf ahli ni kwamba mali si yenye kwenda kuwanufaisha umma, lakini umeifunga ile mali isirithiwe, lakini iweze kuwafaidi warathi wako from generation to generation to generation. Yani mali isirithiwe, yani mtu akifa anafaa mali yake irithiwe, lakini anasema mimi mali yangu isirithiwe yote, na lakini wale waweze kufaidi katika hii nyumba, watoto wangu, na hao wakifa watoto wengine na wengine wakifa. Kwa hivyo hiyo pia baadhi ya wanazuoni wamejuzisha, lakini imekuja kuleta shida sana, kwa sababu unakuta mali hairithishwi, alafu unakuta pengine mtu aliacha watoto watatu, kama wangerithi, alafu mwingine pengine amefariki, wajukuu wake, watoto wake wangekuwa nao wana title, lakini unasema mpaka the first generation imalizike ndio waweze kurithi wale wengine. Kwa hivyo katika sheria ya urathi ingekuwa ni kila mtu angepata haki yake, lakini kwa sababu imekuwa wakfu, unaona sasa inaenda kubadilisha jinsi ya kugawa mali. Kwa hivyo wakfu haufai kubadilisha kugawanya mali, hasa hii wakfu khairi na huo ndio utata ambao unatokea katika wakfu. Lakini inakuwa inafaa. Kwa mfano mtu ana mali nyingi, alafu baadhi yake akasema hizi hiyo itakuwa haina shida, lakini mali zake zote akazifunga, ama mali ndio hiyo hiyo moja, alafu akaitoa wakfu. Kusema kweli, kuna imekuja kuleta utata mali kama hizo za wakfu, alafu watu wanakuwa ni wenye kugongana. Katika serikali yetu, kwa sababu Waislamu walikuwa hapa kabla ya serikali ya Kenya kuundwa, na walikuwa wanaishi kabla hata wakati wa ukoloni, na hii ni mambo ambayo yalikuweko. Utaona kwamba wakf ilifanywa Waqf Commissioners Act iko katika sheria za Kenya kwamba kuna commissioners ambao inasimamia na inapatikana pale kare opposite Baraka, kuna ofisi yao kwa muda mrefu iko pale, na hii ndio inahusishwa kuhifadhi hizi wakfu zote ambazo ziko katika nchi ya Kenya. Na hiyo sheria sasa imebadilishwa, lakini haijakamilika utekelezaji wake kwa sababu commissioners bado kuna hiyo process ya kuchagua ma commissioners, lakini kuko na CEO na secretary wa wakfu wako pale Waqf Commissioners ambao bado hakuna vacuum, bado inaendelea kufanya kazi.
Nikitaka kuweka mali yangu kwa wakfu, niko hapa Kenya, ni taratibu gani ambazo napaswa kufuata?
Utatengeneza waqf deed. Waqf deed itakuwa registered with the Registrar of Documents ambayo iko katika Ministry of Lands. Kwa hivyo kisha kufanya hivyo unapeleka na copy kwa Waqf Commission of Kenya, basi itakuwa tayari umeshafanya, ikiwa ni wakfu khairi hasa, lakini hata ikiwa ni katika wakfu ahli ambao zina matata sana, kila wakfu ambao unafanywa kulingana na sheria wanafaa kudeposit na kuwajulisha Waqf Commissioners, wako na register ya wakfu zote, na ndio kukiwa na kesi yoyote na utata kuhusiana na wakfu wanafaa kujulishwa ili waweze kuhifadhi na kutetea haki za wale ambao walitoa mali hizo. Na nyingi ni kwa ajili ya mingi kwa ajili ya misikiti, kwa ajili ya masikini wa eneo fulani ama mahali fulani, kwa ajili ya elimu na mambo kama hayo. Lakini Waqf Commission ya sasa iko na nafasi kwamba kama utakuta wakfu nyingi ni za zamani, miaka mingi, na walikuwa wakitoa ada, pengine nyumba inakodishwa shilingi 100 ama 200 ndio kwa mwezi, kwa sababu ni miaka hiyo, lakini wanaendelea kulipa hivyo hivyo mpaka sasa, ambao si haki.
Ile wakfu malengo yake ni kwamba zile pesa ziweze kusaidia katika mambo ya kheri. Kwa hivyo inafaa kuwa katika market price, lakini hawakuwa wanaweza kubadilisha kwa sababu ya huo mkataba wa miaka mingi. Lakini sasa Waqf Commission mpya ikianza ikifanya kazi kuwa na commissioners wataweza kubadilisha hizo agreements za rent ili ziwe zenye kukaa na kuweza kuwafaidi. Kwa hivyo Waislamu wengi waliweka hizo mali kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na kuwasaidia wao wenyewe thawabu ziwafikie, lakini kuweza kuwasaidia wajane, misikiti, elimu, mayatima wa Waislamu. Kwa hivyo wewe ukiwa unakaa nyumba ya wakfu alafu mpaka sasa bado unalipa shilingi 200, usione kwamba hiyo ni aina ya dhulma ambayo inafanyika. Usichukulie advantage ya hizo sheria. Wanafaa wenyewe Waislamu waweze kujipeleka mbele, waweze kukubaliana na Waqf Commission ili hizo pesa ziweze kuwasaidia umma. Lakini vile vile tutahadharisha Waislamu wengi wanafanya kelele, wanaona kama hiyo mali ya wakfu inafaa kusaidia popote watu wote. Sisi tuko na pesa nyingi lakini hatusaidiki. Ni yale malengo ambayo wale waliofariki waliyaweka, kwa sababu commissioners wako limited na yale ambayo yaliwekwa na yule ambaye ni wake. Lakini sisi ambao tuko hivi sasa tuko na nafasi pia kuweka wakfu, ndio tunajua challenges zetu mpya katika wakati huu karne hii ya 21, tuweze kufanya wakfu zetu kwa matatizo ambayo priorities za wakati huu ambazo tunaziona, masomo ya juu, technology, research, mambo ya na mambo mengi ambayo tunahitaji, matibabu ya maradhi sugu ambao watu wanashindwa kuweza kujitibu, waweze kusaidiwa katika njia ya wakfu. Kuna njia nyingi ambayo wakfu unaweza kusaidia wewe, itakuwa kama wasia vile vile itakusaidia mpaka kiama itakaposimama. Kwa hivyo ni katika mambo ya kheri zinazoendelea na huu unakuwa ni mfuko ambao unasaidia kabisa jamii ya Waislamu.
Tatizo liko wapi pengine kwenye tume ya wakfu mpaka sasa haijaweza kufika vile inavyostahili na haitekelezi majukumu yake? Pengine tatizo liko wapi?
Ni sheria, kwa sababu sheria ilivyotungwa ilisema kwamba commissioners lazima wachaguliwe na panel. Hiyo panel inatengenezwa na waziri ambaye ni Attorney General. Sasa hiyo panel mpaka sasa haijakaa ku shortlist alafu na ku interview wale commissioners. Kwa hivyo mambo yote yanaendeshwa na waziri. Kwa hivyo tunategemea waziri, hata hiyo panel kama imeshaundwa, alafu iweze kufanya kazi yake, ianze kuadvertise watu kwa hiyo nafasi wanataka, alafu waweze kufanyiwa interviews, alafu waweze ndio kuchaguliwa na kuapishwa, ndio waweze kufanya kazi yao kikamilifu. Kwa hivyo hiyo ni process. Kwa bahati mbaya haiko katika mikono yetu, iko katika mikono ya waziri. Ni sheria yenyewe tulioipitisha. Kwa hivyo itabidi tuweze kusubiri mpaka iweze kukamilika hatua kama hizo.
Kutokuwa na hii tume pengine kunafanya kuna changamoto gani katika kuweza kufanyia kazi hii tume, sababu haipo, kwa hivyo changamoto ni zipi?
Kunakuwa na zamani ilikuwa vile vile inachaguliwa na waziri, lakini walikuwa kila baada ya muda wake ikimalizika wanachaguliwa wengine makomishona. Lakini vile imekuja hii waziri ilikuwa anachagua yeye mwenyewe tu, lakini sasa kuna panel na kukosekana hiyo commission, kwa maana kuna maamuzi hawezi kufanywa tu na CEO na Chief Executive Officer, lazima ifanywe na commissioner, na hayo maamuzi hawezi kufanywa kama hiyo commissions haijakuwa properly constituted, kwa maana haifanyi kazi yake kikamilifu inavyohitajika, kwa sababu hakuna maamuzi yanaweza kufanywa. Kwa sababu hiyo tunakaa tuko na chombo ambacho bado hakifanyi kazi yake. Kwa hivyo wahusika sawa na siasa na viongozi wa vyama vya Kiislamu wanafaa kusisitiza na kuyafuatilia ili iweze kuwa constituted. Otherwise tumebakia na chombo kile kile kimebaki dhaifu zaidi kuliko mwanzo, kwa sababu kuna aina ya vacuum ambayo zamani kulikuwa at least kuna commissioners, sasa hakuna commissioners yoyote in office isipokuwa secretariat na chief executive officer ambao okay.
Niko na mali yangu nataka iwe kwenye wakfu, lakini sitaki iwe kwenye hii tume. Nafanya nini? Maanake kweli nataka itoe wakfu, lakini nimesema tume haipo, kwa hivyo nahisi labda nikifariki ama mimi nilivyo sasa, yale madhumuni yangu hayatatimia.
Mtu anapaswa afanye nini?
Kulingana nayo sheria ilivyotungwa ni kwamba itakuwa ni hatia ukifanya wakfu alafu usiusajili na Waqf Commissioners, kwa sababu itakuwa hatimaye hautajulikana, na usipojulikana kuna hatari ukapotea ama ukatumiwa vibaya ukabadilishwa. Kwa hivyo ni jukumu la kila Muislamu Mkenya aliye na mali ambaye anataka kufanya wakfu aweze kuiweka katika Waqf Commissioners kwa manufaa yetu. Kunayo hofu, pengine watu wana hofu mali yake itakuwa vipi, lakini zile document zikiwa pale, hii Waqf Commission itakuwa iko na nguvu zaidi kuliko ile ya kitambo, na itakuwa ina nafasi kubwa zaidi ya kulinda ile mali kwa yale yale malengo yaliyowekwa. Malengo hayatabadilishwa na Waqf Commissioners. Kila mtu ana uhuru wa kuweka malengo. Kama umeweka wakfu kwa ajili ya msikiti wa Eastleigh ama msikiti wa Mandera ama msikiti wa Kisumu, bado itabaki itafanya kazi vile vile ambayo imewekwa, kwa sababu commissioners wako hapo katika kuilinda ile mali kulingana na malengo ya yule ambaye ni wakfu. Na kuna mali nyingi sana ambazo hazijasajiliwa, itahitaji ziweze kusajiliwa ili kwa ajili ya protection, na zile agreements ziweze kufanywa katika muundo wa kisasa ambayo watakuwa na ushauri jinsi gani mikataba ile itafanywa kwa njia ambayo yale makosa ya kitambo hayataweza kurudiwa tena.
Mwananchi atajiuliza hawa wafadhili, hawa ambao wananufaika na huu wakfu ni kina nani kwa na nani na nani na wananufaika vipi?
Sasa inategemea vile wakfu ulivyoandikwa. Kuna wakfu kwa kushughulikia msikiti fulani na masikini wa eneo fulani, ama kwa hivyo ule wakfu ile income yake itakuwa anapelekewa wale kama walivyokusudiwa. Saa nyingine kwa ajili ya elimu, saa nyingi zinasema kwa elimu ya watu fulani. Kuna wengine alikuwa ameandika hii wakfu pesa, kwa sababu pengine ni wakfu mdogo, anasema hii ifanywe maulidi ya mahali fulani. Lazima tuheshimu vile alivyosema, lakini wakfu nyingi lazima kuwe kuna hiyo elimu kwamba kwa kadiri ule wakfu wako utakuwa na faida kubwa zaidi kwa jamii, ndio muhimu zaidi. Kwa hivyo uweze kuweka katika wakfu khairi na uweze kutambua zile priorities za jamii ambazo zitaweza kusaidia. Siku hizi kama school fees, Waislamu wangekuwa wanasomesha wote katika jamii zao, tungeweza hata pengine kujenga mahospitali ama at least kuweza kuhakikisha kwamba Waislamu wanaweza kutibiwa vizuri katika hospitali zetu, na hasa katika magonjwa sugu na elimu za juu, nafasi hizo na college zetu. Kwa mfano kama tulikuwa juzi katika Islamic Teachers College Mikindani, tuna uhaba wa walimu wa dini, mtu akaweka wakfu ambao utaweza kusaidia pale kuhakikisha kwamba kutapatikana walimu wa kutosha wa kusomesha hapa Kenya katika mashule yetu, pengine hata na kutuma katika nchi nyingine. Watoto tuna nafasi 500, watoto tuna 200, hakuna anaenda, na uhaba upo na haja zipo. Kwa hivyo watu waweza kujua hizi challenges na kiasi tunavyochangia katika kuzipunguza kulingana na mali zetu, basi thawabu nyingi zaidi zitakuwa zenye kutufikia.
Niko eneo la Kisumu, niko eneo la Kakamega, lakini ofisi iko hapa. Vipi Muislamu ambaye anataka kuweka mali yake kwenye wakfu anaweza, labda mimi ni mzee, siwezi ile usafiri nini, na pia siamini wale ambao wako karibu yangu labda hawatafikia yale malengo. Vipi naweza fikiwa kuhakikisha kwamba hii mali yangu nimeikabidhi kwa watu wa wakfu ambao ni sawa sawa na nitanufaika?
Sasa hii ni kazi ndio ya commissioners ya mwanzo wanafaa kushughulikia, ku decentralize ofisi yao. Najua wanao representative ama agents Malindi, sijui kama wapo na hao agent, wanafaa kuwa na hizo ofisi ndogo katika japo kila county, ili waweze kupokea usajili kwa urahisi. Hata usajili wenyewe unaweza kuwa online na kadhalika. Nilikuwa fika siku nyingine wakawa naambia kuna mali nyingi sana hapa Waislamu ziko wakfu, lakini ziko na utata. Pengine sijui kama commission wajua. Kwa bahati mbaya mimi si member katika commissioners wakfu. Alikuwa Chief Kadhi was supposed to be a chair zamani, alafu akarudi akawa ni ex officio member. Katika hii sheria mpya yeye hafai kuwa member, ametolewa, lakini kutakuwa na A recognized eminent Muslim scholar ikichaguliwa lazima kupatikane mtaalamu, itakuwa hiyo ndio kazi yake. Lakini tunashirikiana kwa karibu sana na sote linatuhusu jambo la wakfu. Ilikuwa siku nyingine nimepigiwa tu simu na bwana mmoja kutoka maeneo ya Machakos huko ndani ndani Vionza. Anaambia huku pia kuna plot ambayo inahusiana na wakfu, kabla hatujashughulikia vipi tunaweza kulifanikia jambo kama hili, na naomba vipi, wananiuliza mimi. Kwa hiyo mimi nikawapatia tu contact za CEO na secretary waweze kuja. Kwa hivyo ipo haja ya kuweza pengine kuliangalia jinsi gani wataweza kuwafikia mashinani Wakenya wote, kwa sababu hiyo wakfu kama ilivyoandikwa ni kwamba itahudumia Waislamu wote, sio wa pwani peke yake, lakini Kenya nzima.
Kuna umuhimu gani kwa Muislamu labda kuweza kuweka wakfu na ni hiari, lakini umuhimu wake utakuwa ni upi? Mtu atakuwa ananufaika na nini binafsi yake?
Ni mchango, ni katika wakfu, ni mchango wake katika jamii ya Kiislamu, alafu ni uwekezaji wa kihakika ambao utaweza kumnufaika mtu yeye mwenyewe. Ukiwa ulimwenguni hivi sasa, miaka pengine ukipata mali kuanzia uko na miaka 30, 40 mpaka utakapokufa miaka 60, 70, muda mfupi sana. Unafanya kheri utakazofanya, lakini hizo ni chache. Kuna muda mrefu zaidi wewe utafariki ambao unahitaji bado kuweza kupata thawabu. Kwa hivyo hizo zinaweza kufanyika katika njia ya wakfu. Katika baadhi ya Waislamu hata hapa Kenya tumeona mpaka ukafanya Waqf Commission, watu walikuwa wakiweka mali yao sana, walifahamu umuhimu wa kufanya hivi kwa wenyewe na kwa watu wao. Mapenzi ya jamii yao yalikuwa makubwa, lakini zaidi lazima tujipende sisi wenyewe, kwa sababu unapofariki usitaraji watoto wako tena wataendelea kukutolea sadaka sijui na kukufanya hivi. Ameisha, kila mtu anagawanya, bali wanayapigania wala hawakukumbuki tena, utakukumbuka ni wachache tu. Kwa hivyo uweze kujiwekezea wewe mwenyewe, ujipende na kuweka hii mali kwa ajili ya wakfu. Katika nchi kama Egypt, hiyo wakf inaitwa Wizarat al-Awqaf, saa nyingine ni tajiri hata kushinda serikali, kwa sababu ile ukubwa wa mali walioacha generation for generation, wameacha mali yao mpaka ile Azhar Sharif inaendeshwa na awqaf ya Waislamu, yani it's very strong, na wako na welfare society inasaidia maskini, inashinda ni katika wizara ambazo zina nguvu zaidi kushinda hata treasury na wizara nyingine. Inafikia kiasi kama hicho, kwa sababu watu Waislamu waliweza kufahamu umuhimu wa wakfu katika wao wenyewe na kwa ajili ya jamii yao. Kwa hivyo pia na sisi katika Waislamu wa zama hizi tuweze kurudisha huo ufahamu na kutumia nafasi zetu na utajiri wetu. Wengi kusema kweli wanafanya, utakuta madarasa nyingi sasa zinajenga na wakfu yake, lakini sijui kama zinasajiliwa kama hivyo na usimamizi na kadhalika, wanahitaji tu kuziweka sawa, lakini hizo ni taasisi. Lakini hata individuals ambao ni matajiri, je, kuna kivitu ambavyo wanaviweka kama wakfu ambao zitawasaidia wao wenyewe kabla ya kusaidia jamii wao wakiondoka.
Naam, shukran sana Sheikh kwa ufafanuzi huo. Bila shaka mtazamaji, natumai umeweza kunufaika na mengi hapo, na itakuwa unafanya juhudi ya kuweza kuwekeza si hapa duniani pekee, bali hata kesho inshallah akhera. Kutoka kwangu Asha Bekidusa, ama salam.
Allah sana.